Ajili ya asubuhi ya leo ninahubiri nikiwa katika kanisa letu la Gitimbine Redeemed Gospel, ikiwa ni siku ya Ijumaa njema, wakati tunakumbuka kusulubishwa kwa Yesu, maana tunaongojea mwendo wa saa 9 wakati pasia ilipasuka na ukawa watu wakawekwa huru baada ya kufa kwa Yesu. Ninataka kusema siku ya leo, nataka kuzungumzia nguvu za damu ya Yesu Kristo, na tutasikia jinsi Yesu aliweza kujitoa ili tukaweza kupata uzima wa milele. Tauliza Reverend Kimathi atusomee mpango wa Mungu katika kitabu cha Yohana 3 na aya ya 16.
Yohana 3 sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Basi wapendwa, asubuhi ya leo kama vile tumekutana siku ya Good Friday, ningependa kuwakumbusha ya kwamba mpango wa Mungu ulikuwa wa miaka mingi alipoona amemuumba Adamu na Hawa na akawaweka katika shamba la Eden na akawapatia maagizo ya kwamba wasifanye dhambi. Baada ya kufanya dhambi, Mungu akaona huruma, ndiye akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo aweze kuzaliwa ili tukaweze kupata uzima wa milele. Maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23, wote wametenda dhambi na kufungukiwa na utukufu wa Bwana. Na pia katika kitabu cha Warumi 6 na aya 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mungu alipoona mwanadamu ameanguka katika dhambi, alitengeneza mpango kwa ajili ya kuokoa mwanadamu, na ndiyo akatengeneza kumleta Yesu Kristo, ili yule aminiaye damu ya Yesu, kama vile tunakumbuka leo, alisulubishwa, alibebeshwa msalaba, aliteswa, alitemewa mate, alipigwa, lakini maandiko inasema yule atakayemwamini atapata uzima wa milele. Wapendwa, katika siku ya leo tunapokumbuka miaka mingi ya kwamba Yesu alisulubishwa, tunakumbuka damu yake jinsi ilifanya kazi. Tulikuwa wa kupotea, lakini damu ya Yesu ikaturejesha nyumbani kwa Bwana. Damu ya Yesu ikatusafisha kwa sababu ya huruma yake. Katika kitabu cha Isaia 53 na aya ya 5, maandiko inasema alipigwa ili tukaweze kupona, alijeruhiwa na viboko vingi ili tukaweze kupata uponyaji. Leo kabla ya jioni kuna watu watapona. Leo kabla ya jioni kuna watu watawekwa huru kwa sababu ya dhambi zao. Leo damu inapomwagika, hata ingawa waliweza kumdharau, waliweza kufanya mambo yasiyo mzuri, walimtoa nguo zake wakamwaibisha, walimfanya dharau, lakini hata hivyo tunaona ya kwamba damu ya Yesu ilikuwa na nguvu. Wapendwa, tunataka kuwatangazia mahali mko, mjue ya kwamba hata nyakati hii za coronavirus, hata nyakati za kuona kuna nzige, tunaamini ya kwamba damu ya Yesu inaweza kutawala na inaweza kufanya mambo ya ajabu. Wapendwa, tuamini Mungu, tujue ya kwamba Bwana ametusindania, Bwana ametutengeneza, Bwana ametupigania vita. Tuna ushindi kwa sababu Bwana aliweza kutengeneza njia. Yule atakayemwamini hatapotea. Yule ataamini ya kwamba damu ya Yesu ina nguvu hatapotea. Na kwa hivyo siku ya leo ikiwa ni Good Friday, tunaamini ya kwamba kuna umati wa watu wengi, kuna watu watapona hata mahali wametengwa. Tunaamini wale wapendwa wa ndugu na wandanda walio pale, kwa ajili ya damu ya Yesu, siku ya Ijumaa Wanapokea uponyaji. Tunasema pokeeni uponyaji mkiwa pale katika hali ya kusikitika, mpokee uponyaji, maana damu ya Yesu imewatosa. Pokeeni uponyaji, maana maandiko inasema kwa kupigwa kwake aliweza kuponya wengi. Na kwa hivyo adhuhuri ya leo, mchana wa leo, watu wanapona pale wamewekwa katika hali ya kutengwa kwa sababu ya magonjwa ya korona. Damu ya Yesu ikiwa kama vile ilivyo na moto, ninaona ikiponya wamama, ninaona ikiponya hata wazee walio pale hawajui wafanye nini. Naona ikiponya hata wamama walio pale hawajui wafanye nini, wametengwa na jamii zao. Tunawapatia tumaini ya kwamba Yesu anaenda kuwaponya. Yesu anaenda kuinua maisha yenu. Mungu abariki sana siku ya leo. Ni siku ya Ijumaa, tunakuja kanisani, tunaomba pamoja, tunajitolea katika huduma hii, na tunaamini ya kwamba Bwana wa baraka atazidi kuwabariki. Tunapoenda kutoa sadaka zetu, naomba wakati tukaombe na tuamini ya kwamba leo ni siku ya uponyaji, maana damu inamwagika na watu wetu katika taifa la Kenya na mataifa yote, wengine wamewekwa mahali wajui wafanye nini. Hebu na tuombe tunapoenda kutoa sadaka na tuamini ya kwamba Yesu ameponya taifa la Kenya, kwa sababu leo ikiwa ni siku ya Ijumaa na damu imemwagika. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa sababu ya kanisa lako, ninaomba kwa sababu ya waamini wale wananisikiliza wakiwa nyumbani, ninaomba wale wananisikiliza wakitembea, damu yako imetosa, damu yako imewaponya walio wagonjwa. Ninaombea pia, ninaomba kwa ajili ya wale wako pamoja nami, nikisema damu yako imewaponya katika jina la Yesu. Naombea sadaka wakati huu tunapoenda kujitolea kwa ajili ya ibada ya leo, kwa kukumbuka Yesu alisulubishwa. Tubariki na ubariki sadaka, na ni katika jina la Yesu.
You love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart
You fill my heart
with so much peace and joy.
with so much peace
You're amazing.
You're amazing.
You make my life feel brand new.
All your promises yeah.
Promises are yes and amen. You're not a man, you never lie.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Jesus, you love me too much, oh.
Too much,